Chume tundae, tukalichume tundae, tumba ilo.
Ya Tasuba wanamalizia wanaondoka sasa ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Asanteni sana, tuwapigie makofi mengi. Mwanamke huyu, pigeni makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninayo heshima. Kwanza, kabla sijafanya hivyo, nilikuwa naomba nitoe utambulisho, nitambue uwepo wa wakuu wa vyuo wakiwemo Dr. Vedastus Timothy, mkuu wa chuo cha mipango, na wakuu wa vyuo vyote na wote wanajamii ya vyuo vikuu. Naomba msimame tafadhali, tuwapigie makofi mengi sana sana. Lakini pale mwanzo nilimtaja Mheshimiwa Nditiye kama dokta, lakini yeye anajivunia ni mhandisi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, mpigeni makofi mengi sana. Usipomtaja mhandisi utapata tabu sana. Lakini leo hii tumepata heshima ya kuwa na kiongozi mwingine, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais anashughulikia utawala bora, Mheshimiwa George Mkuchika. Naomba usimame tumpigie makofi mengi sana sana. Baada ya hapo nikualike Katibu Mkuu Madam Susan Mlawi uweze kutoa neno na umkaribishe mgeni rasmi atufungulie mdahalo wetu. Karibu sana.
Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia leo ni mgeni rasmi. Mheshimiwa George Mkuchika, Waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Juliana Shonza, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri ambao mpo hapa leo, waheshimiwa wabunge ambao mko na sisi, waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Nicholas Benjamin, naibu katibu mkuu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mwenyekiti pamoja na katibu wa wazee wa Dodoma, viongozi wa dini na vyama vya siasa, viongozi wa serikali, watumishi wa umma, wahadhiri pamoja na walimu kutoka shule mbalimbali, vikundi mbalimbali vya sanaa, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Habarini za mchana. Watoto, habarini za mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu mimi ni fupi sana, na jukumu langu hasa ni kukukaribisha ili uweze kuzungumza nasi. Lakini kabla sijakukaribisha, naomba niseme mambo machache nikiwa ndiye msimamizi wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ina dhamana ya kusimamia uzalendo na maadili ya taifa kama nguzo mojawapo ya utamaduni wa nchi. Na katika kufanya hivyo, tumebuni kwa kushirikiana na wadau kuwa na siku ya uzalendo ambayo tunaisherehekea kila tarehe 8 ya mwezi wa 12 na mwaka huu ni mwaka wetu wa pili. Sherehe hizi au kampeni hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mwaka jana hapa hapa Dodoma, na kauli mbiu wakati ule ilikuwa ni nchi yangu kwanza. Sasa kwa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na kauli mbiu ya Kiswahili, utashi wetu, uhai wetu, na lengo ni kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini vile vile tuithamini lugha ya Kiswahili.
Lengo letu kwa miaka ijayo ni kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Elimu ili tuwe na midahalo na tuwe na mikakati mbalimbali ambayo tutahusisha zaidi wanafunzi wa shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Na mgeni rasmi, kama utakavyoona hapa, asilimia kubwa sana ni watoto ambao ndio vizazi vijavyo. Watoto jishangilieni. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kilele cha sherehe hizi za uzalendo kilitanguliwa na mijadala na midahalo ambayo tumeifanya kwenye baadhi ya shule za sekondari hapa jijini Dodoma. Na tarehe 14 wakati wa kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tulikuwa na mdahalo ambao tulizungumzia pia swala la mchango wa lugha ya Kiswahili katika kukuza na kuendeleza uzalendo na utaifa. Mdahalo huu ulishirikisha vile vile wanafunzi wa vyuo pamoja na shule za sekondari zilizopo hapa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, kampeni hii ni endelevu na tutakuwa tunaisherehekea kila tarehe 8 ya kila mwaka. Na kama nilivyosema, lengo letu kwa kweli ni kuwafikia zaidi wanafunzi, na tutakuwa na utaratibu na mikakati ya kuona ni namna gani wanaweza wakaanza mijadala kuhusu masuala mazima ya uzalendo na maadili hasa kwa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa pia na wadhamini mbalimbali ambao baadaye utapata nafasi ya kuwashukuru. Basi na mimi niwashukuru sana wote. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikuombe sasa uje uzungumze nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Naam, ni Katibu Mkuu huyo wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Susan Mlawi akizungumza basi ama akitoa maelezo mafupi kuhusiana na kampeni hii ya uzalendo na utaifa, na kama ulivyomsikia anasema kampeni hii kwa mwaka unaokuja wana malengo makubwa ikiwemo kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuipenyeza kwenye shule za msingi na sekondari kwa ajili ya midahalo. Na hivi sasa anazungumza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waheshimiwa naibu mawaziri Ikupa, Dr.
Tumsikilize naye.
Mwanjelwa, Biteko, Waitara, Engineer DTA na kuandikwa, Mheshimiwa mbunge dada yetu Janet Masaburi, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bi Susan Mlawi na Nicholas William Mtawalia, yani respectively, Naibu Katibu Mkuu Mkapa, na kuona hapo viongozi wetu wa kiroho, wakuu wa vyuo, wakuu wa shule, maprofesa, wahadhiri, walimu, wanafunzi wa vyuo na shule sekondari na msingi, wazee wetu wakiwakilishwa na Balozi Lusinde, viongozi na wanachama wa mashirikisho ya sanaa nchini. Natambua uwepo wa Rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Adela Nyangamale, wasanii nyota wa mziki nchini Mlimani Park Orchestra, Christian Bella, Mrisho Mpoto, Sauti from East na wengine, wasanii nguli wa sanaa za maonesho wakiongozwa na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Asante kwa onyesho lenu fupi iliyokuwa linasisitiza tunu ya umoja na kwamba utengano ni udhaifu. Wadau wote wa sanaa na lugha yetu adhimu ya Kiswahili, habari za mchana. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imekabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhamana ya kusimamia utamaduni ambao ni kitambulisho kikuu cha taifa letu na kielelezo cha utashi na uhai wa watu wake. Utamaduni unabeba tunu zote za taifa hili: utu, uadilifu, uzalendo, umoja, uwazi, uwajibikaji, maadili yetu, mila, jadi, desturi na lugha yetu adhimu ya taifa ya Kiswahili. Tunakumbushana mara kwa mara na hatutachoka kufanya hivyo juu ya nasaha aliyotoa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa taifa hili mwaka 1962 mara baada ya kuunda Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana kwamba taifa lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu. Ndugu zangu, ni katika muktadha huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akihimiza si mara moja wala mara mbili, bali mara kadhaa suala la uadilifu, uzalendo katika ulinzi wa taifa letu, suala la uzalendo na uadilifu katika ulinzi wa rasilimali zetu, suala la kulinda maadili, mila na desturi zetu, uadilifu, uzalendo katika ujenzi wa taifa letu kisiasa, kijamii na kiuchumi, hususan katika kufanikisha azma ya taifa letu hili kuwa taifa la viwanda na nchi ya uchumi wa kipato cha kati kufikia mwaka 2025. Wizara kwa kushirikiana na wadau wa sanaa wakiongozwa na Mpoto Art Gallery ikauona umuhimu mkubwa wa kumuunga mkono mkuu wetu wa nchi katika kulinda utamaduni wetu. Tukumbuke kwamba ni miaka 56 tangu baba wa taifa atoe nasaha hiyo, hivyo kuna kila sababu kukumbushana kila mwaka, hasa kipindi hiki tulicho nacho ambapo utamaduni wa kigeni unapenyeza maudhui yake kwa nguvu na kwa kasi kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Watanzania hatuna budi kuchukua tahadhari na hatua mapema kulinda utamaduni wetu kwa udi na uvumba. Kampeni hii ya uzalendo na utaifa ni jukwaa la kubadilishana mawazo, kukumbushana njia za kuzizingatia na kuziishi tunu za taifa letu ambazo kwa kipindi kirefu zimelipambanua taifa la Tanzania miongoni mwa mataifa mengine. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha kwa mara ya mwisho wamiliki wa vituo vyote vya televisheni kuzingatia kanuni za maudhui ya redio na televisheni ambazo zinakataza urushaji wa picha jongevu zisizo na staha zenye ushawishi wa wazi kwa vijana kujiingiza kwenye vitendo vya ngono kabla ya wakati. Kanuni zinasema picha za aina hiyo zisiruhusiwe kabisa, ambazo angalau zina mwelekeo huo, basi zirushwe kuanzia saa 6 usiku hadi saa 11 ya asubuhi, kipindi ambacho tunaamini watoto wamekuwa wamelala. Angalizo, hata hiyo saa 6 mpaka saa 11 picha za utupu na matendo yasiyozingatia maadili ya Watanzania haziruhusiwi. Ndugu zangu, tulikuwa nchi ya kwanza duniani kutangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa, ambayo ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu. Dunia yote inatambua kuwa sisi ndio chimbuko ya lugha hii ya Kiswahili, na leo hii kila nchi duniani inataka kujifunza Kiswahili. Nina furaha kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Ushirika wa Afrika Mashariki, Wizara ya Elimu na Ofisi ya Waziri Mkuu tunashirikiana kwa karibu na wizara yangu kuchangamkia fursa zinazojitokeza sasa hivi za ufundishaji Kiswahili katika mataifa mbalimbali. Tumefungua kanzidata ambayo tayari ina walimu zaidi ya 400 walioandaliwa vizuri kufundisha Kiswahili kwa wageni. Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuibebea bango lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi hii. Hakika mchango wa rais wetu utakumbukwa daima katika maendeleo ya Kiswahili nchini na duniani. Mmejionea wenyewe sasa hivi kila balozi anajitahidi aongee angalau neno moja au mawili ya Kiswahili. Ndugu zangu, kauli mbiu ya kampeni hii kama alivyosema katibu mkuu wa wizara ni Kiswahili, utashi wetu, uhai wetu. Na safari hii tumeamua tutumie mfumo wa mdahalo, mfumo shirikishi wa mdahalo badala ya hotuba, na ningeomba nisitumie muda mrefu sasa hivi, niruhusu sasa tuingie Kwenye hilo eneo la mdahalo, ili watoto wetu, vijana wetu walioko hapa, wazee wetu, wadau wa lugha ya Kiswahili mlioko hapa, muweze na nyie kushiriki kamilifu, kwa sababu huu ni mdahalo shirikishi, na kama nilivyosema, tumeondokana leo na suala la utoaji wa hotuba ambazo tunadhani zisingekuwa shirikishi sana. Kwa hayo maneno, nawashukuru sana, karibuni sana kwenye kilele hiki cha kampeni ya uzalendo na utaifa. Asante sana.